Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Mwaka jana kuna album ilitoka ya Alikiba, ilikuwa inaitwa Only One King, ambayo ilikuwa na track 16 na ina ngoma nyingi ambazo zilitrend, lakini moja kati ya ngoma ambazo zilitrend zaidi ni Utu, sawa? Lakini ngoma zote zilikuwa on top na ilishika nafasi za juu kwenye mitandao mbalimbali ya mauzo ya muziki. Mwaka jana huo huo kuna album ilitoka ya High School kutoka kwa Konde Boy, all the way kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang. Na mwaka huu pia kuna EP ilitoka ya Diamond ambayo ilikuwa na zaidi ya, ilikuwa na nyimbo 10, inaitwa Four First of All. Katika hizi project zote tatu nilizokutajia, ipi kwako ilikuwa ina track list ambazo ulikuwa unaona kwako zinakubamba?
Of course nilikuwa nasikiliza zote, lakini nilikuwa naikubali sana Alikiba. Alikiba mimi namuelewa sana hata jinsi anavyoishi. Napenda sana vile anavyoishi. Yeah, yani anaishi, yani aishi kama vile yani kama mtu kama kajisahau. Unajua kuna mtu ambaye anaishi kama amejisahau. Anajiamua anavyotaka. Mimi napenda anavyoishi na napenda pia anavyoimba vile vile. Yani ni mtu ambaye toka zamani mpaka sasa hivi, yani ni vigumu sana kufika nafasi ile. Wengi sana wame drop off. Yeah. Lakini mwamba mpaka sasa hivi anakimbiza. Kwa hiyo namkubali, nilikuwa namsikiliza na napenda pia nyimbo zake. Hiyo albamu pia mimi nilielewa vile vile. Japokuwa zote nilikuwa nasikiliza, lakini unajua kuna kitu zaidi. Yeah, nilikuwa nasikiliza zaidi sana Alikiba. Yeah.
Na kwa nini umesema kwamba kuna watu wanajisahau? Unadhani ni kipi ambacho Alikiba hajisahau katika maisha yake ya ustar?
Yeye kwa kusema kweli, mimi naona yeye bado, kwa sababu yeye anafuata misingi ile ile. Naona ametulia, ameoa, anaishi kama baba na familia, na ile kafanya kama ni kazi tu. Kwa sababu kuna leo na kesho. Unaweza ukafanya vitu afu mwisho wa siku kesho inakuwa haipendezi. Kwa hiyo hata mimi natoa kwa ushauri pia hata kwa wasanii wengine, wamwangalie vizuri jamaa anavyofanya. Umeona anajimix na watu kwenye michezo mipira. Umeona bwana katoa, kaoa, katoa mahali, kaoa vizuri, katulia. Yaani hivyo yani ndio maisha ndio yaishi, kwa sababu hakuna ujanja mwingine, maana tunapita hapa duniani. Yeah.
Hivi kama wewe una mapenzi na Alikiba, wewe ni mshabiki wa Alikiba, hujawahi kuishi kuona pia Alikiba na yeye amechora tattoo?
Ai bwana, hiyo swali sijai kuliona, ni adimu sasa. Sijai kuona, sidhani kama anao tattoo.
Nauliza, hujawahi kuwish kwamba na wewe unataka siku moja wewe kama mshabiki wake umeona hali na yeye kachora tattoo mkononi au kachora kifuani?
Kwa sababu kuchora tattoo bwana ni mambo ya kupindukia mipaka, afu sote tamaduni zetu Tanzania. Umeona eh? Kwa sababu sisi ni Watanzania, kila mtu anaenda na culture yake. Umeona zile culture za watu wengine huko. Yani Tanzania sisi hata wakoloni huko hawajawahi kujichora. Japokuwa wanasemaga wa Makonde ni magari, lakini ni kawaida. Lakini kwa sisi kujichora Alikiba, sidhani kama ataweza kujichora. Mpaka mlio alifikia pale na jinsi alivyotoka kule mpaka sasa hivi, sidhani kama ataweza kujichora. Yeah.
Na ile hali ya Alikiba kuwa anaenda viwanja, eh? Unajua ndondo cup hizi hali uwaga anaingia uwanjani anacheza, anafurahi pamoja na wana, anacheza, anafanya nini, watu wanafurahi. Hivi hauoni kama ile inampunguzia ustaa?
Hapana, hawezi kumpunguzia ustaa kwa sababu yeye ni binadamu na sisi ni binadamu, na yeye hawezi kuwa juu bila sisi. Ni lazima ajimix na sisi ili mzidi kumzidi kumpenda. Naona ile ndio njia zaidi pia ya kutuhamasisha, kumbe brother bwana yuko hivi na hivi. Yaani ni lifestyle nzuri yani. Kwa sababu naona sidhani kama anamkera Mungu pale. Kwa sababu hivi vibaya sana kumkera Mungu, yeah.
Okay. Brother, mimi naona wewe unafanya kazi ya uendeshaji pikipiki, wewe ni bodaboda, na tumekuwa tukiona mastaa wengi wanafanya festival zao au wanafanya surprise kwa nyinyi madereva bodaboda, wanawaita sheli, wanawawekea mafuta, sawa? Na hii inawafanya nyinyi kufeel happy kwamba wasanii wanarudisha fadhila zao kwenu nyinyi kama watu ambao mna part kubwa katika kutangaza muziki wao. Je, yeah, Alikiba hajawahi kufanya hivyo? Sawa? Na kama amewahi kufanya labda sikumbuki. Wewe kama mwendesha pikipiki alafu mshabiki wake, hii kitu huwa ina sound namna gani katika masikio yako?
Anajua of course mziki ni burudani. Na sio kila mtu basi unamkubali na yeye basi lazima akurudishie fadhila. Kwa sababu tunataka tumtegemee Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila zake. Kwa hiyo mimi ninachokipata nikisikiza mziki hivi na hivi fresh na naridhika tu, wala sio lazima nigee chochote. Kwa sababu kila mtu anapambana kwa kivyake vyake. Yani hiyo ni lazima upambane ili upate vya kwako, lakini ukisema nitegemee sio Alikiba kwenye mafuta afu ndio shabiki wake wa kweli, hiyo itakuwa ni uongo. Yani kushabikia anashabikia mziki, yani hivyo yani tuseme kwa limit, wala sio kwa kupita kiasi.
Yani kwa limit kama burudani, kwa sababu yeye ni mtu wa burudani wa muziki. Yani.
Kitu gani kinakufanya sana wewe kupenda kusikiliza sana nyimbo za Alikiba? Au katika zile album ambazo nilikutajia na ile EP ambayo ilitoka, ulisema kwamba zote unazisikiliza lakini ya Alikiba ndio ulikuwa unaisikiliza zaidi. Tutoke kwa Alikiba mwenyewe tuje kwenye nyimbo. Kwa nini unapenda sana kuzisikiliza nyimbo za Ali?
Of course mimi napenda anavyojua kuimba kwa sababu sauti yake pia ni adimu. Jamaa ana sauti ya kipekee. Alafu cha pili anatoa ujumbe mzuri na wewe hata ukisikiza unapata burudani na nyimbo pia zingine za kucheza pia zipo. Na of course yani napenda hivyo. Yani so yeye tu, yani wasanii wote wanapoimba nyimbo nzuri waga mimi napenda kusikiliza. Yani nikiona nyimbo kali hata kama umeimba wewe, mimi nitakusikiliza nikiipenda, yeah.
Kwenye upande wa wanawake, wasanii wetu wa kike, nani unamkubali zaidi?
Msanii wa kike bwana, kusema ukweli bwana, mimi namkubali Tanasha Donna.
Na umesikiliza ngoma Tanasha Donna na Tommy Flavour?
Hiyo yani sijajua kwa jua, lakini sijaisikiliza kwa umakini zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu sijapata muda wa kuisikiza hiyo ngoma, yani sijapata muda wa kwenda kuisikiza hiyo ngoma sana.
Ila msanii anaitwa Tommy Flavour unamfahamu vizuri?
Tommy Flavour waga namsikia ila sijamfahamu vizuri. Sijajua lifestyle yake wala sijajua hivyo kwa sababu inaonekana ni bado ndio anaanza kuchipukia chipukia, yeah.
Okay. Basi bro, sisi tunashukuru kwa time yako. Labda twende tumekuuliza swali la mwisho moja ambalo tunahitaji utupe majibu.
Ndio.
Kati ya lebo tatu, Kings Music, Konde Gang na WCB, ipi lebo yako bora?
Of course waga nasikiza zote, sio uongo. Lakini lebo ambayo naikubali kusema kweli, ambayo iko vizuri na imewatoa watu wengi na ni muda mfupi, lakini kazi yake imeonekana. Bwana WCB wako vizuri sema kweli. Yaani hiyo ni ukweli. Wako vizuri, yani kila sekta, kuna redio, kuna TV, kuna kama kampani ambayo ya kuimba muziki kama unavyoona, hamna akina Zuchu, akina Harmonize, vijana naye nani huyo kutoka juzi hapa Rayvanny, umeona? Yani ni lego ambayo sio ya muda sana. Yani ni kifupi lakini imefanya mambo makubwa.
Asante.
Kwa kweli. Yeah.
Asante sana.
Bwana, shukrani.
Nashukuru kwa muda wako.
Shukrani.
Badman.
Hamna noma brother.